Sasa migogoro iliyopita na mgogoro uliopo vina tofauti. Kwanza Mayele hakuwa mchezaji wa Yanga, alikuwa mchezaji wa Maniema anayecheza kwa mkopo Yanga. Hii nilikuwa nimekisisitiza siku zote, nafikiri sasa hivi mtakuwa mnaelewa. Na mnakumbuka kipindi kile chao walitumwa kwa wingi wakasema, lakini nikawapuuzia kwa sababu nilikuwa najua anasema ukweli. Huyu ndio maana umeona Mayele ameondoka, migogoro yake haifanani na ile ambayo watu wanataka kuifananisha. Ile migogoro ya mishahara yao ya nini, si ndio? Lakini huyu Mayele kuna usajili na nini, alikuwa ni mchezaji wa Maniema. Kwa hiyo Maniema ndio waliomuuza Pyramids. Yanga hawajauza mchezaji. Kwa hiyo kuna ule mgogoro na ile migogoro ya wengine, mfano kama ya kina nani umesema beki nani kiungo la EPL nani acha Bangala amesema kiungo wa EPL Bigirimana, yule alikuwa amesajiliwa na Yanga.
Bangala. Bigirimana.
Ametoka hapa akaanza kudai, wakapeleka FIFA siku kadhalika na kadhalika. Kwenye yale tulishawaasa Yanga, tukawaambia kidogo wangepaswa kubadilika, kwa sababu kweli inaonekana timu nyingine haya yanatokea, lakini upande wa Yanga imekuwa ikitokea zaidi. Huenda wataweza kuwa wamejirekebisha. Mgogoro huu wa Mayele uko tofauti kabisa na ile migogoro mingine iliyotokea. Huu ni mgogoro wa mambo ya kimtandao ambao huwezi ukasema kwamba Yanga labda Mayele anawadai Yanga, hapana. Kwa hiyo ni mambo tu haya, ndio maana nasema hivi ni vizuri Mayele akiamua kucheza mpira akaachana na haya, basi haya tutayasikia tena. Akaamua akapunguza mambo ya Insta live yale, akapunguza nini, afa akaamua kupiga ball tu yeye kule, akapambana na maisha yake kama alivyosema anatafuta pesa kule Egypt, akatafuta pesa yake na maisha yakaendelea vizuri kabisa.
Sasa tuweke sawa hapa. Tulisikia taarifa kuhusiana na Pacome. Kuna baadhi ya mdau wa michezo alizungumza akasema kwamba kwa level ya Pacome anatakiwa shirikisho la Tanzania liwe linamlipa pesa kama ambavyo Saudia wanavyofanya kwa Cristiano Ronaldo. Licha Ronaldo analipa na Al Nassr, lakini shirikisho lenyewe linamlipa Ronaldo hela kwa kuongeza thamani ligi yao ya Saudi. Na hapo pia wanataka ifanyike hivyo, wanaamini Pacome amekuja kuongeza thamani ya ligi yetu. Una comment yo?
Sasa tusio tunamlinganisha Ronaldo na kila kitu. Unapotaka kusema Ronaldo kidogo tuonyeshe heshima ya Ronaldo. So ukichukua tu Ronaldo na linganisha unachokisikia unajisemea, si ndio? Lakini kwa hayo ni maoni ya mdau, si ndio? Lakini kwa maoni ya mdau mimi nafikiri ingekuwa hivyo, nafikiri zamani sana angekuwa ameshaanza kulipwa Chama. Zamani sana angekuwa ameshaanza kulipwa Clatous Chota Chama ambaye kama unakumbuka mara mbili anaipeleka Simba makundi. Amefunga bao muhimu dhidi ya timu yao kutoka nafikiri Nkana. Amefunga bao muhimu dhidi ya AS Vita hatua ya mwisho kabisa, mabao mazuri, mabao matamu. Lakini achana na hivyo kuipeleka hadhi hiyo ligi ya Tanzania kucheza kwenye hatua ya makundi mfululizo, unaona. Lakini bado ni mchezaji ambaye amekuwa ana mwendelezo mzuri. Simba ilichukua ubingwa mara 4 mfululizo Chama akiwa pale katikati, si ndio? Lakini kwani Yanga amewahi kuchukua ubingwa Pacome akiwepo?
Bado.
Amewahi kushinda kombe lolote Pacome akiwepo? Sasa kuongoza ligi ndio apewe Pacome. Sasa hivi Pacome anaongoza kwa kufunga mabao, anaongoza kwa assist.
Hapana.
Maoni yangu ndio hayo.
Shukrani.
Asante sana.